Lizi, toka, nimekupiga toka.
Toka Lizi, toka, wewe ni mbishi.
Hapana, mimi sijatoka.
Umetoka. Sawa, tuendelee. Kama ulitoka utatoka.
Haya, ngoja mimi niende kwa baba. Usitutishe na wewe babako. Wewe ni mtu mzima lakini bado unajidekeza kwa wewe babako. Kwanza mmenichelewesha, nilikuwa na miadi yangu kibao.
Yaani wewe na miadi yako. Kazi tuko na mabwana zako. Hadi kibao, au kwa na mabwana zako. Na bwana top rafiki yangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi dada zako wako wapi?
Wapo kule nyuma wanacheza.
Waite.
Sawa baba. Mnaitwa. Sio kwa ushocho. Shikamoo baba.
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi mlikuwa mnafanya nini huko?
Tulikuwa tunacheza baba.
Hebu kaeni hapo tuzungumze.
G, Lizi na Nei, nimewaita hapa niweze kuzungumza nanyi mambo machache yanayoweza kuwagharimu katika maisha yenu kama nitachelewa kuwaambia.
Kumekucha.
Kama mzazi bora na malezi bora ya familia, sina budi kuyaweka haya bayana kabla hamjapoteza mwelekeo wa maisha yenu.
Maanisha nini baba?
Ni wakati sahihi kwa miaka yenu, mpo kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana kutokana na mabadiliko yanayotokana na ukubwa.
Baba jamani, tunapoteza mwelekeo gani wakati sisi wanao ni watu wazima sasa hivi?
Ndiyo, inawezekana, japo katika malezi ya hapa nyumbani siamini kama yanaweza kutokea. Lakini ni vyema kujiweka sawa, kufahamu ukweli wote bila kupepesa macho kwa lengo la kuimarisha maisha yenu ya baadaye.
Afu baba, mbona kaka yeye hapa hayupo? Au ulishamweleza haya?
Kuhusu kaka yenu, yeye mazungumzo yake yapo tofauti kidogo. Pia wakati wake utakapofika nitazungumza naye.
Sawa baba.
Machao.
Umri wenu huu ni umri ambao ushawishi unakuwa ni mkubwa sana, na mnatakiwa kudhibiti ushawishi huu kwa kufanya mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, kumbukeni nyinyi nyote bado ni wanafunzi na mnatakiwa kujikita sana kwenye masomo yenu. Fanyeni mazoezi kwa afya, someni vitabu vitakatifu na mwisho muwe na marafiki wema.
Kivipi baba?
Hata mimi nilikuwa nataka niulize hivyo hivyo.
Kweli mwenyewe nilikuwa nawaza hivi hivi.
Zamani wazazi wetu na wazee wetu walitulea katika malezi bora, lakini kuna baadhi ya vitu walishindwa kutueleza, na hivyo vitu ndivyo vilivyosababisha watoto wengi kuto kutimiza ndoto zao. Mnapokuwa kwenye wakati kama huu, marafiki wengi sana hujitokeza, hasa wa kiume kwenu ninyi watoto wa kike, na huwa mnaanza mahusiano ya kimapenzi. Hapa jitahidini sana kukwepa mahusiano, kwa sababu mahusiano na masomo ni vitu viwili tofauti, na kimoja kinaweza kikaathiri kingine. Lakini pia kama mkiona hamuwezi kujizuia, ni bora mkaja kunieleza ili nijue na washauri vipi. Na hata kama ikifikia mnaanza mahusiano, jaribuni kufanya ufuatiliaji wa kina ili muweze kuwajua hao wenza wenu kwa ukaribu zaidi. Kabla mjaanza mahusiano yasiokuwa na tija, ni bora mtushirikishe wazazi wenu ili tujue tunawashauri vipi.
Maana msipofanya hivyo mnaweza mkajikuta mnaingia kwenye matatizo ya muda mrefu. Naamini mmenielewa.
Ndiyo baba.
Sawa, kama mmenielewa, natumaini nyewe wanangu mna akili nzuri na mnajitambua. Natumaini mtakuwa mmenielewa baba yenu vizuri. Lakini ninapotoka ndani hivi nimeona maji hamna, inabidi mkanichotee maji afu mniletee ndani hapa. Tumeelewana?
Ndiyo.
Shikamoo baba.
Marahaba, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Afadhali umekuja, na mazungumzo nahitaji kuongea na wewe.
Sawa baba.
Nimetoka kuzungumza na dada zako sio muda. Kuna swala nilikuwa nawaelekeza na wakanidokeza kidogo kukuulizia wewe kama nimeshakwambia. Lakini kuna jambo nilikuwa nahitaji kukwambia kwamba wewe sasa hivi umeshakuwa ni kijana mkubwa, unajitambua. Na huko mtaani kuna mambo mengi kijana wangu. Usije ukaanza kuingia kwenye makundi, ukaanza kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvuta bangi zile mnasema mnafanya fanya hivi. Vijana wa siku hizi mnasema mnafanya fanya hivi. Mnavuta misokoto wanaita. Hiyo haitakiwi mwanangu. Kuwa kijana bora. Huko mtaani kuna mabinti za watu huko. Jazali, usije ukawapa mimba watoto wa watu, bado mdogo wewe. Usije ukapata magonjwa mengine huko mtaani, kuna magonjwa mengi, kuna ukimwi, kuna magono, kuna nini. Na hisi hayo yote unayafahamu mwanangu. Ndio maana nimekuita hapa ili niweze kukueleza hayo. Jembe langu moja tu ambalo ni wewe hapo. Unatakiwa uwe mkakamavu, uwe mwelewa. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Nakuelewa.
Yaani serikali kwa nini tunataka kutuonea huruma sisi jamani? Tunateseka hivi.
Na kweli jamani, maji gani haya kunywa binadamu, lakini mbona tunahangaika hivi jamani?
Yaani kama hivi jamani, ukiangalia hivi kweli yani maji hapa.
Hivi kweli serikali inaamini kweli kama huku maeneo haya watu wanaishi na haya maji kweli tunakunywa?
Yaani nikwambie kitu, huko hata serikali haijafika hapa, tufanye juu chini hapa tu tuzoee tu, ndo hali yetu, sasa tufanyaje?
Cheki maji jamani.
Au kita.
Ama kweli maisha magumu jamani.
Hivi kweli maisha tutaishi mpaka lini jamani?
Hebu nishikie ndo mimi nishuke. Shika. Yaani hapa hadi yani Mungu tu atusaidie sasa.
Na kweli hapo.
Ndo maisha haya, tutafanyaje sasa? Tushazoea hali yenyewe. Hali yenyewe tushaizoea hii ya kijijini. Serikali haituoni, lete hizo ndoo. Haya Mungu wangu, yani serikali hapa hata sijui tufanyaje. Hebu naomba hizo ndoo kwanza. Nipe. Niwasaidie. Em na hiyo. Sasa nyinyi mtashikaje? Hapa tushazoea. Ah, we. Mungu wangu we. Yaani serikali sema ndo maisha haya. Sasa sijui tufanyaje sasa. Ah, njoo na sasa. Mmoja. Tuhakikisheni jamani, muda wenyewe ndo huu yani hapa. Yaani kama hivi hata kwa kupitika kwenye hata hakupo yani. Mungu wangu we. Shida tupu yani, hebu nikusaidie.
Jamani, siku moja serikali ikaona kama kuna watu wanaoishi
Itaonaje serikali wanasemaga na mkono mrefu, mkono mrefu wapi? Mbona huko hujafika? Wewe umeona kweli huo mkono jamani?
Hebu nipe ndoo nianze kuchota maji.
Mimi hata kama huo mkono sijauona bado. Sasa sijui. Ah, Mungu wangu. Hebu nei chota vizuri. Anza kuchota yeye kwanza. Mimi hapa nimekanyaga tope tu. Ah, yani hapa. Chota chota kidogo ya masafi hivyo hivyo. Maji yenyewe ya kunywa ndo haya haya nitayategemea. Hebu naomba chote na mimi. Tuchote tu wote hapa. Yetu.
Funika hayo maji. Haya.
Yaani hapa da.
Yaani serikali ingekuja kutuona hivi kweli hapa hivi sisi wake ni kama hivi tunaingia makorongoni kabisa. Hapa mvua zikinyesha.
Hivi ja, unaweza kuamini hata siku moja tukaweza kutoka kwenye maisha kama haya?
Hapana. Hivi kwa mfano hapa mvua ndio inanyesha, mafuriko yanatokea, sisi tupo ndani. Sisi tunakufa kabisa.
Marafiki zangu tusikate tamaa.
Ah ah.
Ipo siku.
Sio tusikate tamaa bwana eh. Serikali yenyewe ndio hii. Mkono mrefu lakini hata haituoni huku. Shika shika. Oh, kweli hapa. Hebu nishike ndo. Ifunge vizuri, ipokee vizuri. Sikapasuka bure, baba mwenyewe yule maneno mtupu tu. Ah. Ndugu yangu unajaza sana. Njia yenyewe ndio hii sasa tukimwaga ya maji.
Haya, nakurudia rudia mara mbili inahusu.
Ah ah, sababu mimi nachoona hapa. Tuwekage maji wastani bwana. Ah, twende hebu anza lizi kupita. Ah.
Nei, hebu ungenisaidia ndoo moja kwanza hapa.
Hem twende. Mimi nishaingia kuna tope hapa, msije mkaniache huko. Hem twende. Eh, kama hivi njia yenyewe ni kweli jamani, mpenda kama rais angekuwa ananiona hivi. Ah, twende.
Haya, ngoja nipande afu utanipatia maji, sawa?
Sawa. Ah, hebu panda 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 twende twende. Ah, taratibu rafiki yangu, japokuwa tumeizoea hii njia lakini huenda ukuta tunyoshe tutegeshea hapa yani.
Acha kuongea maneno mabaya jamani.
Ah, sio mabaya bwana kweli. Huku ni tunaongea uhalisia jamani. Ah.
Ila hii njia moja kweli jamani.
Ona jamani. Kweli. Ah. Kama hivi mimi naelemewa tu njiani. Sema tushazoea ndo maisha. Oh, naomba nisaidie.
Fanyaje jamani?
Ah. Ona sasa. Mwaga tu maji hapa. Beba, shika. Oh, jamani. Naomba niulize. Hebu nipande hivi juu kidogo nimsaidie huyu. Ah, niko chini sana. Ah. Ah. Hapa kazi hapa. Kweli kazi ipo. Naomba na hiyo. Ah. Harakisha. Ah. Ah. Kazi zingine wakiambia wafanye wanaume mnaona kama tumewaonea.
Yaani wanaume hivi, imagine wanaume ambao wanafika huku kuta maji ingekuwa
Ah, wewe ingekuwa kwa wanaume kidogo angalau kuliko sisi rafiki yangu. Sema tu ndio hivyo yani hapa. Hem tuondoke.
ila sio mbaya.
Ah. Ah, jamani hem tujisheni tuondoke.
Nani ambaye hawezi kujitutu jamani? Jamani wote tunaweza.
Ah, we. Kukaa kijijini kote huko mimi namsahau.
Mimi tushinda hivi huku jamani.
Vitu jamani. Hata kama ndo wa mjini.
Jamani, sawa kabisa.
Mimi mwenyewe ndo msahau kwa sababu ningeenda kule ningeona magorofa akinichanganya.
Ambao tumetoka mjini sio wote tumeshaua jamani.
Yaani siku nikija mimi kwenda mjini nikaona magorofa nitajisikiaje rafiki zangu?
Ila kweli wewe. Hivi kwanza rafiki kuna salama.
Eh, ndamsahau hata baba kwanza.
Kweli? Maisha ya mjini nasikia ni mazuri.
Eh.
Ni mazuri lakini
We. Mazuri lakini ndio hivyo. Maisha mazuri lakini ila nasikia kuna magonjwa mengi kule.
hata sijui tutafanyaje. Mungu wangu taratibu rafiki yangu.
Eh, kwa makini. Tushazoea maisha kweli jamani.
Jamani,
Yule mzee mmemwelewa kweli? Au ndo wazee wavyo unaowasikia mimi hata huko mtaani jamani? Maana gani ya kutuambia sisi watoto wake wa kike yale kweli? Au nye
Ah, yaani mzee kazeeka kweli.
ah jamani.
Jamani, baba yetu ni mtu mzima sasa.
Ya.
Ameona mengi ndio maana ameamua kusema ukweli.
Bwana kaona mengi wapi wewe?
Kaona mengi wapi jamani? Hapa ndo taratibu kabisa. Sije tukakosana hapa.
Huyu mzee naye.
Mzee mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima wapi bwana? Mambo ya wanawake ni wanawake tu.
Haya basi jamani, yaishe.
Haya twende. Ah, jamani hapa ndo sije tukadondoka ingine.
Jamani, haya maisha.
Ah. Mungu atusaidie.
Tunazoea tu jamani.
Ah, kuzoea tumezoea rafiki yangu. Sema nini bwana? Yaani mimi maneno baba anayetuambia sisi afu yeye ni mtu wa kiume. Yaani unajua kwanza hata haiwezekani ukifikiria. Ah. Sema nini mwamba? Mambo ya hapa ya baba sijui tuyaisheni hapa hapa. Sio baba akayasikie kule tena ionekane fujo hapa.
We ila kweli. Baba kija kuyasikia tu leo ongea inakuwaje?
Wewe.
Atatupiga.
Yaani sio atatupiga atanipiga. Yaani hapa tu yaishie hapa.
Naishi hapa hapa.
Ehe. Hapa tuende kwanza tukamsaidia yani hapa. Ah, uzuri tushafika nyumbani. Yaani nimechoka kwanza.
Sio yako kweli.
Eh? Unasemaje?
Zamu ya vyombo ya nani?
Ah, bwana tusaidiane tu kama hivi maji tumesaidiana, kazi tusaidiane humu ndani. Tusitegeane tegeane jamani. Sisi ni watoto wa kike. Ah. Ah. Fika nyumbani.
Jamani, hatimaye tumefika.
Ah.
Yaani.
Ah. Baba mwenyewe hata hayupo. Sijui hata ameenda wapi.
Baba naye hapo amefunga mlango jamani.
Ah. Oh, jamani.